Nadharu fiha, wametazama dunia, mtu kafikiri, kaanza kuwaza kwanza, mimi nimezaa watoto 7, lakini sasa hivi na watano tu, wawili nishazika, mama yangu nishazika, baba yangu nishazika, shangazi yangu nishazika. Hao wote wamezaliwa na wamezaa, wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamvuta mtu shangazi yake, kila mkimtazama shangazi yake anajua kafanya kazi serikalini miaka yake 17, kisha hudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu, darasa hajasoma, Qur'ani hajahifadhi, hana chochote, anajijibu mwenyewe, hii hasara. Anasogea kwa baba yake, anavuta kwa baba yake, baba yake alikuwa jeshi, kafanya kazi miaka 45, kafa, hajahifadhi Qur'ani, hajui hadithi, hajui chochote, sala alikuwa hasali, asema hii hasara. Anavuta mama yake, mama yake ndo kabisa alikuwa anasuka ukili, anapika maandazi, hajahifadhi Qur'ani, hajasoma, ya subhanallah, hajui chochote. Kisha hudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hii hasara. Yeye mwenyewe asema hii hasara, kabakia yeye anajitizama. Falamma, ndio hiyo anaizungumza Imam Shafi, walamma nadharu fiha, walipoitazama dunia kama hivi, nadharu fiha falamma alimu, walipojua annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia sio pahala pa kufanya mtu, ni pahala pa makazi ya milele. Akajisahau, akawa kazi yake anatafuta maisha tu. Bwana mkubwa, nikutajie matajiri wafanya biashara waliokuwa wakivuma Zanzibar, unawajua? Sasa hivi hawapo tena, wakitajwa kila mtu anayeinua mikono anaombea dua na mali zao zipo. Unawajua au huwajui? Walifanya papara ya kuchuma mali, hawasomi madarasa. Walifanya papara ya kuchuma mali, hawaonekani kwenye mihadhara, hawaonekani popote. Unawajua wako wapi sasa hivi? Nguvu inayoweza isiyowezwa imedhibiti roho zao. Allah subhanahu wa ta'ala anao, Allah subhanahu wa ta'ala, wanasubiri malipo ya matendo yao katika dunia, wanasubiri malipo ya matendo yao katika dunia. Sisi tunabakia kuweka historia tu, nyumba hii, nyumba ya Mbweni, nyumba ya nani, nyumba nani, kiwanda fulani, kiwanda fulani, kiwanda fulani, ni vya mtu fulani hivi. Wapi? Omar ibn Khattabi, Omar ibn Khattabi radhiallahu anhu, tukienda zetu Maka kule tunaoneshwa, tunaambiwa shamba hili lote la Omar ibn Khattabi kalitoa fi sabilillah, lote katoa fi sabilillah. Karne ngapi zimeshapita? Karne ngapi zimeshapita? Unakwenda Khaibar unaambiwa hili hapa la Umar ibn Khattab kalitoa fi sabilillah, wanalo Saudia kule. Leo majumba ya tunaoneshana haya hapa, haya hapa, haya hapa, mtu kashindwa walau kuweka wakfu, walau kuweka wakfu kashindwa mtu, ikamsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kashindwa. Kwa hiyo Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i katika maneno yake anasema, walipoitazama vizuri ile dunia wakaona kwamba wao hawastahiki kuishi katika ile dunia, wakakaa ndani ya humo dunia milele. Jaluha lujatan, ile dunia wakaifanya ni mawimbi. Sikiliza lugha za watu wasomi, jaluha lujatan, dunia wakaifanya ni mawimbi. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya vitendo vyema ndiyo jahazi. Ile dunia sasa, hii dunia acha tuifanye mawimbi, vitendo vyema tufanye jahazi ili tuweze kufanya nini? Kuvuka. Kwa hiyo wakaishi katika matendo mema. Ndio Imam Shafi alivyopigwa Misri, yuko kwenye sakaratul mauti, yuko kwenye sakaratul mauti, kishapigwa, watu washampiga, anavuja damu, anamwambia nenda kwa mmoja katika watu wema waliokuwa wametokezea katika miaka karne tatu bora, Bibi Nafisa. Nenda kwa Nafisa, mwanamke mmoja mcha Mungu sana ametokea katika ulimwengu huu. Nenda kwa Nafisa, kamtake Nafisa dua, kamwambie mme wangu anaumwa, kamtake Nafisa dua. Watu wanamcha Mungu bwana, sisi tumo tu tumeghafilishwa, maskini tumeghafilika. Nafisa anakuja mkewe Imam Shafi ambaye ni Bibi Hamida, anaingia ndani ya nyumba, anakuzungumza naye. Kitendo cha kuzungumza naye, anamwambia amenituma umwombee dua.
Nafisa anaanza kulia, machozi yanamtoka Bi Nafisa. Alafu wewe mpaka majina ya watoto wako umetizama TV, Nashifati, Azifati, Kalkulati, Kalkulati, yani umalizikie TT, maana hujui majina yapo katika dini ya watu watukufu kama hao kina Nafisa, wanawake bora kabisa waliozuka katika ardhi hii. Machozi yanamtoka Bi Nafisa, afu ananyosha mikono hivi anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Hamida anakuja mumendo aje kuombewa dua, hajafa anaombewa dua Nabii Nafisa. Anashangaa, afu naambia Mola wangu msamehe makosa yake, muingize katika rehema zako, mfanyie wasaa kaburi lake, mambo ya kheri anamuombea ya akhera. Bi Hamida anatokea amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Anarudi anamkuta mumewe yuko hai, anamuuliza niambie habari, kasemaje bibi Nafisa? Bi Nafisa kasemaje? Nafisatul ilmi alikuwa anaitwa, kabeba elimu. Maeneo wake zetu tunaweka nyumbani, naambia usende kusoma, si Qur'ani si chochote, usende kusoma. Kumbe ile ndo kheri yako ile kwenda kusoma, unamzuia kwenda kusoma. Hujaambia kwamba ninakupangia muda sasa uende darasani ukasome, unamdhulumu. Dhulma hiyo sasa, wewe unasali, unatoa zaka, ushakwenda kuhiji, mkeo unamdhulumu. Moja katika dhulma, hasomi mkeo. Na wala wewe ukirudi kwenye msikiti huu huendi kumwambia leo tumefundishwa kadha wa kadha wa kadha, huendi kumwambia. Ni dhulma hiyo.